Nafasi hii kuzungumza ishu ya matibabu ambayo yanafanyika katika maeneo yote ya nchi yetu. Mheshimiwa mpendwa wetu Rais ameshakarabati vituo vingi vya afya, amejenga vituo karibu 200, hospitali za wilaya nyingi, lakini bado kwa mfano upande wetu wa Muleba tuna vituo vya afya vya kutosha, tuna hospitali za kutosha, lakini pia katika hili upande wa afya, ndugu zangu wa Nshamba wa Kashasha na Rubya walikuwa na message kubwa hapa, wameeleza vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza pale Rubya, kutopata hali ya kuheshimiwa katika matibabu. Mimi niseme tu, serikali yetu tukufu ambayo ni sikivu, inayowasikiliza wananchi wake, pale Rubya serikali inatoa fedha kwa ajili ya kuendesha serikali hiyo kama hisa upande wa hospitali ile, na ndio maana tunaita hospitali teule, na mganga mkuu anasimamia hospitali ile katika masuala mbalimbali ya kutoa huduma. Kwa kuwa hospitali ile ina hisa na serikali, mimi niagize kuanzia leo na nitafuatilia wazee wa maeneo hayo ambao wana vitambulisho waendelee kuhudumiwa kwa utaratibu ambao serikali imeelekeza na si vinginevyo, kwa sababu mzee akienda Rubya ambayo yuko pale pale Karubya anaambiwa aende sehemu nyingine wakati hospitali iko karibu, ila haliwezi kukubalika. Na kwa kuwa wazee wetu tunasema hawa ndio wazee wetu waliotumia nchi hii, wamesimamia nchi hii, wamefika muda wao, kama ni wale watumishi wamestaafu, kwao walitoa huduma ya kutosha, na sisi lazima tuendelee kuwaenzi kwa kuhakikisha matibabu yanatolewa kila mahali, na wazee ndio kipaumbele katika maeneo yote ya vituo vya afya na zahanati, lakini na hospitali zetu pia. Swala la vitambulisho tutalifanyia kazi, na leo tumetoa vitambulisho 70, na mwaka huu tukishirikiana halmashauri ya wilaya Muleba kwa fedha zilizotengwa, lakini na shirika letu la wazee Nshamba, Lidi ambaye ni mtendaji mkuu wa shirika hilo amenihakikishia, wameshakubaliana na mkurugenzi kwamba kwa mwaka huu ikija kufika tarehe kama ya leo ya mwaka kesho, wazee wetu tulionao 29,000 wanaweza kama zaidi au wakawa wamepungua, watakuwa wamepata vitambulisho vyote katika wilaya ya Muleba, na wapongezeni sana kwa maamuzi haya. Kwa hiyo katika hili la vitambulisho, nina imani tulikuwa tunachukua muda mrefu kutengeneza vitambulisho, lakini tulikuwa tunatengeneza kero kwa ajili ya vitambulisho. Ukimwambia mzee atembee kukufuata sijui makao makuu ya wilaya, swala hili haliwezi kukubalika. Wazee tumekubaliana kwamba wafuatwe kwenye maeneo yao, na wazee hawa ndio maana wengine tumepewa vyeti hapa kwamba mzee atakapofika kwenye kituo cha afya au zahanati, yeye ndio wa kwanza kuhudumiwa kwa nafasi yake ya umri. Na haya ni maelekezo wala sio matakwa ya mtu, na lazima yafanye hivyo, na sisi viongozi tuliopewa dhamana tuhakikishe yanatekelezwa kama serikali yetu ilivyoagiza kutekeleza swala hili. Na kwa mzee yeyote ambaye atakuwa kwenye kituo cha afya akaona hawamjali kama walikuwa tumezoea, mimi nitawapa namba yangu ya simu, nyie ni bipu tu, mimi nitawapigia. Wazee oye! Wazee mpo? Nitawapa namba yangu ya simu hapa, mnapoondoka hapa, mnapoingia kwenye kituo cha afya mkakuta kuna mizengwe, hebu nipigie ili mimi nifunge safari ya kuja kujua tatizo liko kwa nani, na mwisho wa siku mtu huyo tumchukulie hatua kwa mujibu wa sheria ya kushindwa kuhudumia wazee hao. Dirisha la wazee kama tulivyosema lipo, lakini wazee hawa hapaswi kuulizwa swala ya fedha katika kutumia dawa au kupewa dawa. Mzee yote ambaye ataombwa fedha katika kituo cha afya kwa ajili ya kupokea dawa, naye atupe taarifa. Kuna madhara ya kunyanyaswa kwenye maeneo yao, kuna masuala ya kunyang'anywa ardhi zao na mali zao walizo nazo. Kero kubwa ya ardhi ambayo wazee wananyang'anywa wengine na watoto wao wa kuzaa, lakini wengine wanadai kusema ardhi hii mzee utugawie wewe, mzee, ardhi ulionayo sehemu yako inatosha. Hivyo wakati anaitafuta, sisi vijana tulikuwa wapi? Sasa tukuwepo. Lakini kama ni rahisi, mbona sasa tutafikia kwetu? Kwa hiyo niombe wazee, mtakapokutana na matatizo kama haya, namba atakayowapa niandikieni message, ili na hao watoto wako ambao inawezekana ni malezi nayo yametufikisha mahala hapo, sisi kama serikali tuwachukulieni hatua.
Kwa majina naitwa Lydia Rugazia, ni mratibu wa shirika la Kwa Wazee Nshamba Muleba. Tunafanya kazi katika kata 41 za wilaya ya Muleba. Changamoto kubwa tulionayo tunapofanya kazi na wazee ni matibabu na ishu ya pensheni. Lakini kwa sasa hivi wazee walio wengi wamepata vitambulisho na wilaya yetu ya Muleba imetenga Pesa kwa ajili ya kuwapatia vitambulisho, na tutaendelea kushirikiana nao ili watoto wapate vitambulisho. Wanavyoenda kutibiwa wanapata dawa, lakini saa nyingine kuna dawa ambazo hazipo, labda na magonjwa ambayo ni makubwa au yanayohitaji pesa nyingi, wanapata shida kwa sababu wazee walio wengi hawana kipato, hawana uwezo wa kulipa hizo pesa. Na kitu kingine, pensheni. Wazee wetu wanaomba sana, serikali yetu mnavyojua inawajali wazee, na Mheshimiwa John Pombe Magufuli amekuwa akisaidia sana wazee wetu, na wanaamini kwamba tutasaidia wazee wetu watapata pensheni. Kwa mfano sasa hivi tumekuwa tukijitahidi kupita vijijini kuhamasisha wazee, wanafanya miradi tofauti tofauti ili waweze kuongeza kipato chao. Pia tumefanya kazi kwa karibu sana halmashauri yetu ya Muleba ili tuweze kutoa hivyo vitambulisho kwa hao wazee.